Mwana has_billion, ziara ya Diamond Platnumz kutokea Ulaya mpaka nchini Marekani na baadaye kurudi tena Ulaya, na tukamwona pia akawa amepanda kwenye moja kati ya fashion week kubwa sana kule Paris nchini Ufaransa imekamilika, na Diamond Platnumz tayari amewasili nchini Tanzania na mapokezi yameweza kufanyika kwa ukubwa zaidi, akiwa amepokelewa na wake mke, namzungumzia mrembo Zuchu, amepata nafasi ya kuweza kumpokea pale airport kama video ambavyo inaonyesha mwana has_billion, japo video hii imekuja na maneno mengi kutoka kwa wana has_billion na of course
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
lakini mwana has_billion, mapokezi na muonekano Diamond alivyo behave, kumekuwa na maneno mengi sana na mitazamo mingi kwa wadau. Of course, baada ya kuweza kupita pia kwenye mitandao ya kijamii na kutazama namna watu walivyokuwa wanazungumzia hii video, imenifanya niweze kutaarifu ya kwamba Diamond ametua Tanzania, lakini wengi wanasema Diamond ni kama hajamchangamkia Zuchu. Diamond na miwani yake ni kama alikuwa hampi attention Zuchu. Kuna wengine wakasema kwamba huyu ndo mke na mume jamani. Kumekuwa na mitazamo mingi, kumekuwa na maneno mengi, watu wamezungumza vingi, lakini kila mmoja kwenye maisha yake huwa ana itikadi zake za kuishi. Kwa upande wa mwana has_billion, ukitazama vizuri kwa jicho la tatu hii video, wewe yapi ni maoni yako? Vipi kuhusiana na ujio wa Diamond Platnumz? Unalipi unaweza kuzungumza kuhusiana na video na haya mapokezi ambayo ameyapokea kutoka kwa mrembo Zuchu? Niambie kwa njia ya comment, lakini kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea na nitakuwa nikifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya has_billion kwa ajili ya update zaidi.
Shirika la Fedha Duniani linakadiria kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania mwaka huu 2025 utafikia 6%. Pato ghafi la Tanzania la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 156.4 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 205.84 mwaka 2024. Hivyo basi pato la wastani la Mtanzania nalo limeongezeka kutoka shilingi milioni 2,367,411 mwaka 2020 hadi shilingi milioni 2,938,634 mwaka 2024. Pia shilingi yetu imeendelea kuimarika. Mheshimiwa Spika, kiashiria kingine muhimu cha utulivu wa uchumi ni mfumuko wa bei ambao uliendelea kuwa chini ya 5% kwa miaka yote minne. Kiwango hiki sio tu kipo chini, kipo ndani ya lengo letu kama nchi la kuhakikisha hakizidi 5%, bali pia ni miongoni mwa viwango bora Afrika Mashariki na kiko chini ya wastani wa mfumuko wa bei ulioshuhudiwa barani Afrika, hali inayotokana na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti na uhakika wa upatikanaji wa chakula katika masoko ya ndani kutokana na kukuza tija katika kuzalisha au uzalishaji wa chakula. Mheshimiwa Spika, mauzo yetu ya bidhaa nje ya nchi yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 6.39 mwaka 2021 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 8.7 mwaka 2024 na kutunisha akiba yetu ya fedha za kigeni ambapo hadi mwezi Aprili 2025 tulikuwa na akiba ya dola za Marekani bilioni 5.6 inayotosheleza kuagiza bidhaa na huduma kwa miezi minne na nusu kama ilivyo lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, kufuatia marekebisho ya sheria ya madini, Sura ya 123, Benki Kuu ya Tanzania iliweza kununua na kuweka na kuwa na akiba ya kilo za dhahabu 3424 zilizonunuliwa kwa gharama ya shilingi bilioni 702.3 na ununuzi unaendelea ili kuimarisha zaidi kiwango cha akiba tulichonacho. Mheshimiwa Spika, kuhusu suala la makusanyo ya kodi, nilielezea Bunge kwamba ningependa kuona wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wanaelimishwa na kutambua kwamba kodi ndio msingi wa maendeleo ya nchi, na hivyo wawezeshwe kulipa kodi bila kutumia mabavu. Katika kufikia azma hii, serikali imeimarisha mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji mapato, udhibiti wa mianya ya kupoteza mapato, kuanzisha jukwaa la kodi na uwekezaji na kuijengea uwezo Mamlaka ya Mapato Tanzania na mamlaka nyingine za ukusanyaji mapato ya serikali. Jitihada hizo zimeongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa mwezi kutoka shilingi trilioni 1.51 mwezi Novemba 2020 hadi shilingi trilioni 3.09 mwezi Machi. Nashukuru waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tumefikia shilingi trilioni 3.09 mwezi Machi mwaka huu 2025, ikiwa ni ongezeko la asilimia 104. Ili kuimarisha zaidi usimamizi wa kodi nchini, niliunda Tume ya Rais ya Marekebisho ya Kodi ambayo tunatarajia itakuja na mapendekezo yatakayoleta mageuzi ya kiutendaji kwenye mifumo wa utozaji na ukusanyaji wa kodi nchini. Mheshimiwa Spika, ili kutoa huduma bora kwa wananchi, bajeti ya serikali imeongezwa kutoka shilingi trilioni 34.88 mwaka 2021 hadi shilingi trilioni 50.29 mwaka 24/25, ikiwa ni ongezeko la wastani wa asilimia 8.84 kwa mwaka. Nalishukuru sana bunge hili kwa kupitisha bajeti hizo. Kwa kweli bajeti zilizokuwa zikipitishwa na bunge hili zimekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo kwa kuboresha huduma za kijamii na kuwezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.